Hii ni MTV1 Online inayokutangazia kutoka DRC. Leo ni Ijumaa tarehe 29 2025. Niiteni Dr. Binitambwe Mkandirwa Walimete nitakayesimamia matangazo ya leo. Tumaini langu yu mzima wa afya. Taarifa kuu siku ya leo, Wakristo wa kanisa la Wazalendo wakumbuka miaka 2 tangu watu wao waliposhambuliwa na kuuawa na jeshi tiifu la serikali mjini Goma.
Ilikuwa wa kanisa wa sekta Wazalendo, wanawaita Wazalendo wa kanisa ya Efraim Bisimwa. Hapo walikuwa wakiandamana kusema MONUSCO iondoke, itoke ndani ya nchi ya Kongo.
Shirika za kiraia wilayani Beni zaomba makamanda wa jeshi la Kongo wanaohusika katika msako wa ADF eneo la Oicha kukamatwa na kusikilizwa na vyombo vya sheria vya DRC.
Wakuu viongozi wa asasi za kiraia wanasema kama wameweza kudharau mwito wa raia wakati walipokuwa wakiwapigia simu na kutoa taarifa kwenye simu zao za dharura.
Ni hayo kwa siku ya leo. Tuanzie huko mjini Beni, Oicha, ambako mashirika ya kiraia katika mji wa Oicha wilayani Beni waomba kamanda wa jeshi la Kongo wanaokuwa katika operesheni za kijeshi pa Oicha kukamatwa. Kwa njia ya simu tumezungumza naye Erasto Siviwa akiwa wilayani.
Ndiyo kabisa, wamezungumza hayo ni kisha watu wanaozania kuwa ADF kuweza kushambulia makata mbalimbali zinazopatikana ndani ya mji mdogo wa Oicha, na kulikuwa fununi zilizokuwa zikizunguka wakati walipokuwa wakitoa taarifa kwa vile vyombo vya husika na usalama, hawakuweza kuichukulia kwa uzito, na wakuu viongozi wa asasi za kiraia wanasema kama wameweza kudharau mwito wa raia wakati walipokuwa wakiwapigia simu na kutoa taarifa kwenye simu zao za dharura ambazo wanazo, lakini inawezekana hao pia wameweza kuhusika na wanataka sana waweze kufunga hao wakuu viongozi.
Mgaidi ameweza tena kujionesha kwenye barabara Bandulu Manguredjipa, na ameweza kuwa hapa watu wakati wa Manguredjipa na ni waendesha pikipiki wawili, na imesemeka ya kwamba kuna na pikipiki karibia mbili ambazo zimeweza kuunguzwa na kuna yule ambaye ameweza kujeruhiwa. Na ndio maana sisi shirika la raia tunatoa tena mwito kwa viongozi waweze kuangalia namna gani kutia nanga kwa mauaji hayo ambayo imeweza kuua watu wengi, na si vizuri sisi kama raia kuendelea tu kusikia wakaji wamefariki, wamefariki mahali fulani. Tuna hata hiyo haja ya kusikia kwamba wamebomoa na wameua wagaidi karibia 1,000 ama fulani.
Sasa kwa sasa na raia wanasemaje?
Naam, raia tu huku wanataka tu amani, kwa sababu wameendelea kulalamikia amani. Wakulima hawaende tena shambani mwao kama ilivyokuwa hivi awali, na hilo limeweza kuleta changamoto kubwa. Njaa inaendelea kukumba sana raia wote wanaopatikana ndani ya maeneo zinazoendelea kushuhudia wasiwasi zaidi sana Oicha, maeneo za Mangina wilayani Beni. Watu wanaendelea kusikitika kabisa na wanaendelea kuwa na hali mbaya kabisa za kimaisha.
Bwana Erasto, wewe ambaye unaishi hapo, je, tunaweza kusema kwa sasa raia ambao wanafanya kazi za shamba huku ng'ambo ya Mundubie na Kudukudu, Beu Manyama, Chani Chani, wanaendelea kufanya kazi zao za shamba kama kawaida?
Naam, hawafanyi kazi kama kawaida. Hisi tu nimetoka kutanguliza, hali ya wasiwasi inaendelea kuripotiwa kila kukicha katika maeneo haya ambayo umeweza kutaja hapa juu. Kwa mfano, hivi jana katika kijiji cha Mandumbi kinachopatikana kilomita isiyopungua 20 kutoka kaskazini mashariki mwa mtaa wa Mangina, kuliripotiwa na hali ya wasiwasi kali. Raia walifunga virago na wengine kuanza kujielekeza maeneo yanayoripotiwa kuwa na usalama, na sasa hawafanyi kazi za shamba kama ilivyokuwa wakifanya hivi zamani, na wanalalamikia sana wakuu viongozi, basi waendelee kufanya kazi zao kwa kulinda raia na mali zake.
Kwa sasa hali ikoje hapo Mantumbi ambako baadhi ya raia walikuwa wakihofia maisha yao sababu na hali ya usalama?
Kisha fununu mbalimbali kuweza kutoka na kusema kama huenda ADF imepatikana eneo kilomita isiyopungua 3 mashariki mwa kijiji hicho. Kwa sasa utulivu umerejea kwa sababu hakuna yeyote yule ambaye ameelekea shambani mwake kuhofia hali ya usalama.
Tukitoka huko Beni tunarudi Goma ambako Wakristo wa kanisa la Wazalendo wakumbuka miaka miwili tangu wafuasi wao walipouawa na jeshi tiifu la serikali. Felicie Tumsifu ni mkazi wa Goma.
Asante sana mpasha habari kwa swali. Unajua, ilikuwa mwezi ya 8 tariki 30 mwezi ya 2023 ama 2023, ilikuwa wa kanisa wa sekta Wazalendo wanawaita Wazalendo wa kanisa ya Efraim Bisimwa. Hapo walikuwa wakiandamana kusema MONUSCO iondoke itoke ndani ya nchi ya Kongo. Wao wazalendo walikuwa wakijiweka kwenye kanisa lao, ikulu lao, lakini government yetu ya Kongo kupitia wajeshi wa JR ama garde presidentielle walikuja wakafika hapo kwenye kanisa wakaua watu, wakaenda hadi kwenye redio ya wao wazalendo ilikuwa ngambo za Ndosho Kusebeka, wakaua hapo wapasha habari wenye walikuwa mule, na leo inafanya miaka 2. Hiyo miaka 2 tunasema kabisa inabidi sheria ya Kongo na sheria ya dunia ama la justice internationale ziweze kukamata kabisa hatua ili hao watu kabisa warudie ndani ya haki zao. Tunajua kwamba hao watu walifariki, lakini mu Kifaransa wanasema que les morts ne sont pas morts. Tunajua kama tuko nao, na ndio kwa maana tuko tunaita wakazi wote wa mji wa Goma na kando kando, kama kesho inakuwa ni miaka 2 wa ndugu wetu waliweza kuuawa hapa mjini Goma, na kwa kuwakumbuka, kesho kutakuwa ma activite ambazo zinaandaliwa kwenda kutazama hapo kwenye tuliweka mili zao makao, na pia nyuma ya kurudi hapo tutafika hapo kwenye kanisa hapo balilunguza kanisa. Sasa nakumbuka mwenye alikuwa meya wa mji hapa Faustin Kapende alisemaka bapanza yango bakapanza kanisa kuchoma na kupora mali ya wakazi hapo. Na kesho tutakuwa hapo kabisa kwa kuomboleza ndugu zetu na kuwakumbuka wandugu wetu ambao walituacha.
Pengine nyinyi kama wanaharakati mnataka kipi kifanyike?
Sisi tunaomba sheria ya Kongo ifanye kazi yake, na tunasema hao watu waliuawa na gouvernement wanajulikana, waliuawa na garde presidentielle ambayo ni wajeshi ambao wanachunga rais wa nchi yetu. Na hapo tunajua kama rais wa nchi Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo hiyo mauaji anaijua, na yeye kwa sababu ni wajeshi wake, ni yeye ndio anapanaka oda. Kwa hapo tunaweza omba Felix Tshisekedi naye aende mbele ya mahakama aweze kujibu kwa hiyo mauaji ambayo iliweza kuua polisi ya 103 personnes hapo wenye balihesabiliwaka, na kuna wengine hadi leo walipoteaka hatuyajuaka walipita wapi. Ya pili tunaomba kukuwe reparation kusema vitu ambavyo vyote waliweza kuiba, mambuzi walibeba, makondolo wakabeba vitu mingi vya wakaazi wa hapo Nyabushongo, tunaomba waweze kuwarudishia. Ya tatu ni kusema hiyo kanisa ya wazalendo waweze kuijenga hiyo kanisa, guvernema ya Kinshasa ikubali ijenge hiyo kanisa, kwa sababu kanisa ni watu ambao mamia walikuwa ingia mule wakiomba na kusema wanaomba usalama uingie, kwa sababu walikuwa washaona kunakuwa ama hiyo uongozi mbaya, na hiyo uongozi mbaya MONUSCO ilikuwa ikisindikiza government yetu ya Congo, na hiyo government yao ndio iliweza kuwa hao watu. Ndio maana sisi tunaomba kabisa vyombo vya sheria viweze kufanya kazi yake, na tunaomba kabisa Felix Tshisekedi aingie mbele ya mahakama aweze kujibu, kwa sababu ni yeye mwenyewe wajeshi wake wa JR ama garde presidentielle waliweza kuua watu.
Hadi sasa wengi wao walikamatwa na kufungwa na makamanda waliohusika nao wakihukumiwa, haswa walinzi wa rais. Tukibaki mjini Goma ni kwamba uongozi wa M23 waendelea kuweka ofisi zake mbalimbali katika eneo lote wanalodhibiti kwa ajili ya uongozi bora. Leo hii ofisi ya ardhi Karisimbi imepata kiongozi mpya, Daniel Muderwa, aliyekuwa mkuu wa mobilization wa AFC M23 Kivu Kaskazini, kwa sasa ndiye atahusika na maswala la ardhi katika mtaa wote wa Karisimbi mjini Goma, akisema Remi Segiobe, mjumbe wa gavana wa Kivu Kaskazini upande wa M23.
Asante sana, tumekuja leo ndani ya hii ofisi ya cadastre kwa kumteua Monsieur Dani Muderwa ambaye amekuwa conservateur de titres immobiliers wa circonscription ya Karisimbi hapa Nord Kivu.
Mamlaka gani mnamupa yeye?
Mamlaka nayo ni yani, unajua titres immobiliers anakuwa anahusika ndani ya administration, anahusika na kusaini vibarua ama macertificat za viwanja mbalimbali. Na kwa hii wakati tunaprofite kwa kuwa tunajua kama kuna watu wengi ambao mpaka pale hawana vikaratasi vya serikali ili waweze kuwa halali ili ama waweze kuwa na ndani ya droiture. Kwa hiyo occasion tutaprofite pia kwa kusensibiliser wakaaji wa Goma kwa kuwa macirconscription zote tayari ziko zinatumika mahali ambapo tumedhibiti maeneo ambao territoire yenye tumelibere. Tutawaomba wasisite kwa kukuja kukamata vibarua, kwa kuwa wale ambao wamekuwa installe wako capable kuwa livrer ma vibarua ama ma certificat pia ma contrat kwa wakati kidogo, tena kubei ambayo iko nzuri, na kwa kuepuka ile tracasserie ambayo ilikuwa mbeleni, kwa kuwa kama mnavijua bwana journalist, hii kitu kiongozi ama liwali wa jimbo alifikiria kwamba mbeleni kulikuwa tracasserie kwa kupata madocuments za cadastre, na wakati alipofikiria hiyo akasema sisi kama AFC M23 hatukuja kutracasser population, mais tulikuja kwa kusema tuboreshe maisha ya wakaaji na pia tu mettre en place une bonne gouvernance. Na kuweka bonne gouvernance, tunawaza kwamba ni lazima tuangalie maisha vie sociale ya population, namna gani wanaweza kila mtu akuwe capable ya kupata titre yake, pia kwa pesa ambayo iko kidogo tu, lakini pourvu akuwe ndani ya droiture.
Je, haya makaratasi mtu anaweza kupata hapa kwenu AFC M23 inaambatana na ile ya mbele ama itakuwaje? Ama wanafuta za mbele ama inakuwaje? Tuelezee.
Unajua wanasemaka ndani ya l'administration iko continuité na hakuna vya mbele na vya zamani, ni zile zile documents zenye watapata wakaaji wa Goma, ila wengi watakutana kama kunakuwa waanimateur mbalimbali, ce qui est normal kwa kuwa watu wanasema que les hommes passent mais les institutions restent. Ni kusema kwamba vikartasi ambao watapata vikartasi ambavyo kwa kuwa tunakuwa pia na watechnicien ambao wanakuwa wanaenda sur terrain, wanaangalia uhakika kama kiwanja ambao unakia kuombea kikartasi ni kyako. Wakishapata ushuhuda na wanaweka ile technicité yao, na ndipo hapo sasa unakuwa na droit ya kupata kikartasi kyako ambao kinakuwa kimesainiwa.
Kusema kwamba wale ambao walikuwa hawana vikaratasi wakuje sasa.
Yenyewe tunawaomba wale ambao hawana makartasi wajitahidi, kwa kuwa wakati ambao zitakuja hizi services zetu zinaanza enda ku terrain kwa kuconstater kama watu hawana makartasi, wasiwaze kama watu wanaanza kuwatracasser, kwa kuwa tumeanza kwanza kuambia na kuwasensibiliser kwamba ni sherti hauwezi anza kujenga na hauna kartasi ya leta. Ni kusema kwamba tunawahimiza kabla services zetu ziende materrain zianze kucheck ama kutafuta wale ambao hawana makartasi, wajiharakishe wakuje wapate makartasi Uharaka na karatasi ambazo zitawasaidia kusema waepuke kesho kukua ndani ya makosa.
Muderwa akiwa kiongozi mpya kwa sasa wa ardhi ya Karisimbi aapa kushirikiana na wakazi kuhusu ujenzi na shida za viwanja. Waliokuwa wakiishi na Muderwa hapa wakiwa na hisia tofauti.
Ni furaha kwetu sababu amepata hiyo poste, alikuwa na mérite, alitumika sana, alitumikia chama kwa ujasiri. Ndiyo anakuja hapa, mimi nimekamata nafasi ya kwake atake team leader wa mobilisation et recrutement. Mimi ndio nimekamata nafasi ya kwake.
Unajisikiaje mwenyewe?
Na mimi nasikia kwa furaha sababu inaonekana kama viongozi wanaona kama tunachapa kazi kwa bidii, ndio maana wamemrécompenser, na sisi tunaamini kwamba na sisi wataturécompenser nyuma ya kazi.
Nimekuja kwa kusindikiza mwenzetu ambaye amempatia kazi mpya ambayo amepandishwa kwa ngazi. Ndio hiyo ambayo tumekusindikiza kwa hiyo majukumu mpya ambao wamempatia. Furaha sana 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 tena. Yaani tumetumika naye siku nyingi, ameonyesha kama yeye ni mjasiri na ndio maana tumekuja msindikiza kama mtu ambaye tulitumika naye siku nyingi.
Nasikia furaha sana. Mimi nilitumika naye mobilisation avant akuye hapa. Nasikia furaha na ninashukuru chama kwa nafasi ambayo wamempatia.
Tunajisikia mzuri, tunampokea kabisa
Utatumika naye vizuri
sana. Mungu atuwezeshe.
Sawa.
Segiobe amesema watahakikisha kwamba ofisi zote za serikali katika eneo lote wanalodhibiti zitafanya kazi, kwani hakuna siku tena wataondoka eneo hili.
Bureau zote ziko na kuwa installé. Munaona leo tuko tunainstaller cadastre na titres immobiliers. Musiku ambazo zilipita tuliinstaller pia wa chef de division, wa plutôt chef de division wa santé na mabureau zake zote ziko installé. Na hapa kesho nawaza mmesikia kama tumeanza kuitisha déjà kwa ajili ya justice, tumeanza kuitisha wale wa magistrat wote ambao walikuwa wakitumika na wa mpya. Tayari kuko commission ambayo inawaitisha kusema waweze kujiidentifier. Ni kuonesha kwamba kazi inafanyiwa na wale ambao wanafikiri kwamba AFC M23 ilikuya iko hapa kwa muda, wanajidanganya kwa kuwa tunabaki na tuko hapa, tuko nyumbani na hatutoke. Hakuna nafasi ya kutoka, kwa kuwa ingelikuwa tuko wa kutoka hatungeli installer hii administration ambayo iko pale pour l'intérêt ya peuple, ya kusema iweze kuservir peuple. AFC M23 iko napenda iboreshe maisha ya wakaaji, na kwa kuboresha maisha ya wakaaji tunataka tuinstaller ofisi zote, tuinstaller ma services zote, kusema maisha ya wakaaji iboreshwe kama vile inatoka kusema.
Yaani mbali na hii ya cadastre na zingine zote zitaendelea.
Mbali ya hii ya cadastre kama vile natoka kusema, na zingine zinaendelea, kwa kuwa hapa kwa siku kidogo, kwa siku chache justice pia inaenda anza hapa kwa siku kidogo, na hata ma services zingine zote zinaenda kuanza. Ni kusema kwamba sisi tuko hapa, hatuondoke. Sisi tuko hapa, tunatumika na tunasonga mbele.
Kiongozi wa kata la Mabanga Nord mjini Goma aomba wakazi kwa ushirikiano. Akizungumza na wakazi wa kata lake la Mabanga Nord, Mari Kibundila Mwanapunda amesema muda umefika kwa kila mkazi wa kata lake kushiriki usalama na maendeleo. Kibundila alizungumza na wakazi wa mtaa wa Oso ya pili.
Asante, nimetia mkazo kwa ile jambo, watu waache chuki, sababu imekuwa jambo ambayo imeonekana mara nyingi na imekamata kiwango kirefu. Watu wamechukiana kwa bure sababu ya machuki na hali ziliyo ndani ya mioyo zao. Watu wanapenda wafanyiane vibaya sababu ya chuki iliyo ndani ya mioyo, upendo umekosa. Inakuwa leo kama tuko ndani ya chama, inakuwa chama imekuwa pale sababu ya kuadhibu tu pasipo kujua kama hii kosa inaadhibiwaka. Sasa watu wanadhani kama chama inaadhibu tu bure, wanakuwa na ile chuki na wanakuwa napenda waipakale chama, ijapokuwa chama sio hivyo. Kumbe watu tunataka wakuwe na umoja, wakuwe na amani na watafute salama na upendo.
Pamoja na hayo, Kibundila ameomba wakazi haswa vijana kujitenga na majambazi ambao wamekuwa tishio kwa usalama wa mji wa Goma wakitumiwa na watu wenye silaha.
Vijana nao vile vile tumetia mkazo waweze kucontribute kwa hali ya usalama ya nchi ya Province ya ville de Goma na particulièrement Mabanga Nord, sababu mahali kunakuwa usalama, kila kitu kyote kinaendeka vizuri na watu wanalala vizuri, na kila kitu mtu atafanya, population itafanya, kitamuletea faida. Sababu leo population wa vijana wanatutesa, ni wao wanatukamatia silaha, ni wao wanakuwa wakiingiliana tofauti na watu wengine makategori mbalimbali. Ndio sababu naambia wa vijana waachane na hiyo, waweze kucontribute ku security ili kesho nao wakuwe watu wa maana, ili nchi kesho ikuwe na watu wa maana, sababu sisi tuko tunapita.
Wakazi kwa upande wao wakiomba viongozi nao kuwapa ushirikiano.
Tuko na collaboration na tunajua tutaweza. Alafu tunawaomba njoo hii. Tunatumika na mtoto mdogo ataleta problème yake, tutafute solution. Tunatumika na mzee ataleta problème apate solution. Mama ataleta problème apate solution. En tout cas ba jeune betu kuna bo hapa sasa vile mama alifanya exemple hapa, musitukanie se ba chef d'avenue parce que kuanzia zamani tu unasema ba papa ba mzee Nzeli personnel balikuwa, lakini balikuwa wanatumika tu, bali ni ba chef d'avenue tu, na sie kesho tutapita. Na msihesabu mabaya yenye mlijua kwa watu wengine, parce que na sie hatu wa malaika, hatu wa malaika, na kesho wala kesho yake mwingine ataikalia ikiti na kuongoza hii avenue.
Huku mji wa Goma kukiwa mradi wa usafi ambao unalenga haswa sana mazingira ya mahali.
Habari ya mazingira, usafi wake unahitajika. Mahali kunakuwa mazingira machafu kunatokea magonjwa. Mahali kunakuwa mazingira machafu, hamu ya kuishi eneo ile inakuwa haiwezekani. Ndio sababu nasisitisha kwa ajili ya mazingira, usafi ufanyike na watu walipe ile pesa ya assainissement, sababu bila usafi maisha haina maana. Bila usafi eneo haiwezi kuwa ya kuishi. Ndio sababu naambia watu, nasisitisha na kuambia watu mazingira tuna haki ya kuiweka safi.
Kibundila amesema hayo wakati wa kushimika viongozi wapya wa nyumba kumi na mitaa mbalimbali, viongozi ambao wanatakiwa kushirikiana na wakazi wa chini. Taarifa za sasa hivi ni kwamba vijana toka shule mbalimbali katika jimbo la Kivu Kaskazini na Kusini wameanza sherekea matokeo ya mtihani ya serikali katika sehemu M23 wanadhibiti. Habari kamili ni katika matangazo yetu siku zingine. Taarifa zetu zahitimishwa huko Burundi ambako rais wa taifa Evariste Ndayishimiye ameongoza sherehe za chama chake. Trifon Odase na taarifa zaidi kutoka Bujumbura, Burundi.
Urumva nutwo igihugu cari cifitiye abari bari ku burongozi nibo baca babirya.
Hapa ni katika Chuo Kikuu cha Ufundi, Sayansi na Teknolojia, makao makuu ya nchi ya Burundi mkoani Gitega, ambapo Rais wa Burundi Meja Jenerali Evariste Ndayishimiye amesisitiza Warundi kuendelea kuwa na umoja na mshikamano. Amebainishia kuwa kabla ya chama tawala CNDD-FDD kushika hatamu mwaka 2005, Burundi ilikuwa imegawanyika, na amewahimiza Warundi kuondoa matabaka baina yao.
Urumva nutwo igihugu cari cifitiye abari bari ku burongozi nibo baca babirya.
Tangu chama cha CNDD-FDD kushika hatamu mwaka 2005 baada ya machafuko ya vita, nchi ilikuwa imegawanyika vipande vipande, hasa ukabila, chuki za kisiasa, ubaguzi wa maeneo na vitendo vya uhalifu kukithiri. Lakini kwa sasa hali ni shwari. Miaka 20 tumesahau mambo mengi, na sasa lazima tuunganishe nguvu zetu pamoja kuhakikisha raia wanakuwa salama na kuhakikisha uchumi unakuwa kwa kasi ili kila mwananchi aweze kunufaika na nchi yake.
N'abatagira itongo rya leta.
Uwo ni wo mutima uranga.
Kama chama tunapongeza namna ambavyo serikali inaendeleza mustakabali wa raia wetu, hasa katika kuimarisha amani ya nchi, lakini pia kufanya kazi kwa bidii ili kuhakikisha uchumi wa nchi yetu unakuwa na kuwa na uchumi imara, bila kusahau maendeleo ya raia wetu.
Rwamye rufata iya mbere.
Awali, katibu mkuu wa chama tawala nchini Burundi CNDD-FDD Révérien Ndikuriyo amepongeza serikali kwa kusimamia misingi ya utawala bora na kuhakikisha amani na utulivu kwa jamii, hali inayochangia kwa kasi maendeleo nchini Burundi. Kwa upande wao, baadhi ya raia nchini Burundi wamesisitiza kuendeleza mshikamano kati ya wananchi, viongozi na serikali kwa ujumla ili kuhakikisha ustawi wao na kuungana pamoja kukuza uchumi.
Jinsi tuko naviona fasi zote zina watu, Maana kabila zote ziko na upande zote na ziko na maposti zote, maanake tuko umoja.
Kuangalia usalama wote umedumishwa, na hilo ni jambo la kumshukuru Mungu, kwa sababu hapo kale ambaye alikuwa akitazama picha ya mwananchi wa Burundi alikuwa akimwona kama mkimbizi, lakini leo hii tukifikia nchi jirani au nchi yoyote, unaenda kama raia wa nchi ya Burundi na pasipokuwa na hiyo hati ya kuitwa mkimbizi, na hilo ni jambo la kumshukuru Mungu.
Kutoka hapa katika mji mkuu wa Burundi mkoani Gitega, mimi ni Tryphon Odas.
Ni hayo kwa siku ya leo. Asante na karibu tena msikilizaji wa MTV1 Online. Jina langu Dr. Binitambwe Mkandirwa Walimete niliyesimamia matangazo ya siku ya leo.